Ajuaye utukufu wako hawezi kufurahi kuondoka kwako. Ulipofika hali umgeni, ulipokewa. Waliokupokea walikuwa wengi, wakafanya kuchangamka nawe siku za mwanzo kukuonesha ihsani. Wengi sasa wamekukimbia, wanajifanya hawana muda na wewe Ramadhani. Wengine hata kufikia kutamani uondoke, huku wakijidanganya kuwa kuondoka kwako ndiyo nafuu yao. Hawajui, tuwahukumu kuwa hawajui, na siku zote asiyejua huwa mbali na uhakika na uhalisia wa jambo. Naona mgeni umekuja na kuondoka, ilhali wapo wanaokulilia, wapo wanaoijua thamani yako. Tufanye nini? Ingekuwa tuna uwezo wa kukuzuia, tungekuzuia. Unaondoka na kheri zako, unaondoka na utukufu wako. Wapo wanaokubembeleza kwa Qur'ani na utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wanaokuheshimu na kuona aibu kutenda maovu na hali ya kuwa ungalipo mbele yao. Lakini pia wapo wanaokubeza na kuufilisi muda wao mwingi kucheza karata na keramu na kufanya mchezo usiokuwa na thamani yoyote. Wengine hukaa vibarazani kusengenyana na kuzungumza yale ambayo mgeni yoyote mtukufu angeyachukia. Oh Ramadhani, usituache na uchafu wetu, kwani wewe ni sabuni ya kutusafisha na aina zote za uchafu. Wewe ni manukato ya kutunukisha uturi na miski inayozipendezesha pua. Usitupelekee salamu mbaya kwa yule aliyekutuma. Tunaogopa ikiwa hakuturudhia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tutakuwa ni wageni wa nani? Ewe Mola wetu, tupe kheri za Ramadhani, zitakase nafsi zetu na chuki, hasad na kiburi, zipambe nyoyo zetu kwa ucha Mungu. Amin. Ujumbe huu umetoka kwenu nami Ustaadh Ali Hilal.